Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari.
Amkeni, amkeni, jambo ndio hilo ambapo likiwa linazidi kusogea siku za kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika pale katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo ipo hapa Kariakoo nje ya msikiti wa Mtoro, na hapo tunakwenda kuzungumza na baadhi ya watu pamoja na wafanyabiashara wa nje ya msikiti huu, nao pia wakizungumzia maandalizi yao kuelekea katika siku ya tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2024, vipi ambavyo wamejipanga, lakini pia vipi ambavyo watakavyoamka kuelekea katika siku hiyo. Asalamu alaykum.
Sasa tunamshukuru Allah, tumejipanga vizuri, tupo tayari Allah kutujalia afya njema na amani. Basi Jumapili sisi tutakuwa mapema tu kwenda kumuunga mkono shehe wetu Nurdin Kishki kwenye mashindano ya Qur'ani inshallah.
Tarehe 24 mwezi wa 3 2024 tuna jambo letu sisi Waislamu ambalo ni Qur'ani. Tuko pamoja, tuko moja kwa moja, mkono kwa mkono, bega kwa bega, tuko pamoja kwa ajili ya Allah.
Tupo pamoja inshallah uwanja wa Taifa tarehe 27 tujitokeze kwa wingi kabisa ili kuweza kushiriki katika mashindano ya Qur'an tukufu yaliyoandaliwa na Sheikh Nurdin Kishki, taasisi ya Hikma Foundation inshallah.
Tunajiandaa vizuri kwa ajili ya tarehe 24, sio tarehe 27 Sheikh. 1000 sasa na sababu ngapi? Sababu 10 jamani. Tunakalia pamoja tufike ili tuweze kukamilisha jambo letu.
Mimi nitakuwa mmoja wapo kuhudhuria kwa mashindano ya Qur'ani ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu. Nitakuwa wa kwanza kufika katika uwanja wa Taifa.
Nawaambia wajipange kama tulivyojipanga sisi wengine, waje kwa wingi. Ikiwezekana inshallah swala asubuhi tuipate pale ili tuweze kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala inshallah.
Kama ambavyo ulivyosikia, hawa ni wafanyabiashara wa nje ya msikiti wa Mtoro hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, wakisema kuwa hakuna kukosa katika siku hiyo. Wamesema swala ya alfajiri katika siku hiyo itaswaliwa pale kwenye uwanja wa Mkapa. Nawe usikose, kwani hakuna mtu kukosa kwa Mkapa tarehe 24 katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika chini ya Al Hikma Foundation na Sheikh Nurdin Kishki. Qur'an ni kitabu cha ajabu.
Qur'an ni kitabu cha ajabu. Herufi moja, thawabu 10.